Mwenyezi Mungu, tunaomba siku ya leo hii kaunti yetu ya Nairobi wapate Mwenyezi Mungu kutusikia sisi. Tunaomba na kuamini. Amina.
Comrades, tukuje pande hii, tukuje side hii, tunataka kuchapa press, tunataka kuchapa press polite.
My name is Stephen Mama, and I am the chairman for the Kenya Union of Clinical Officers. Clinical officers started their strike on 23rd of December. Today we are doing the 39th day. The healthcare workers started on 8th. Now, these issues that are making us come out on strike are issues that Governor Sakaja is very much aware of. He himself gave instructions that his administration needs to sit down and iron out these issues with the healthcare workers union. Under the leadership of the caucus, we have had one meeting that was very constructive because the board was present, the county secretary was present, the chief officer and the CC Health, Wellness and Nutrition was present. And we thought that we bring our national executive officers to the same meeting, and we had a very positive engagement with them. But since then, they have done exactly what they did last year. We entered into agreement, we get into the boardroom, we come up with a roadmap, but the following day they run away. They start a fresh engagement. And with such modalities of work, we cannot achieve anything. Governor Sakaja gives instructions with positive and goodwill, but his people run away from ensuring that what he has instructed them to do is implemented. We wonder, does the same governor tell them, go sit down with these healthcare workers and run away? Or these are people who are out to sabotage him and make him a failure in this county of Nairobi? So we've made a decision that we are no longer going to engage with people who are not sincere, with executive which is not honest, and we only want the governor himself to come and intervene. Because unless he tells them go and sit down with these healthcare workers and come up with arguments and dishonor each other, we are wondering why things are not working. We cannot be having healthcare workers on strike month in, month out. Right now, members of the KMPDU are back just because they were taken to court. We are aware that in the next 10 days or so, after the duration that they were given, they will be coming back to the street. Those people who are in the hospitals are interns, they are not being supervised, they are students. And we know we will get back to work and find a big mess because we know how they operate under the guise of the managers and the CEOs. So last year in April, clinic officers went on strike for 85 days. Strike ended on 16th July 2025, and we entered into an agreement. There were two major issues: that all clinical officers that were working with NMS be affected and that Governor Sakaja ensured that it's been implemented. The other agenda was about the implementation of the career guidelines. And we came up with an implementation matrix that we entered into a return to work phase. There is what was supposed to be implemented immediately at 1st of July 2025. There is what was to be implemented in 6 months and 3 months. None of those agendas have since been implemented, and we had to issue a strike notice after failed engagement on 2nd of December last year. That strike began on 23rd of December, and that is why we are out here to now demand that that agreement that we entered on 16th July 2025 be implemented in totality. And we are not going back to work, however long it's going to take, until that agreement is implemented. And it is the same case with the rest of the healthcare workers. Nurses under the Kenya Union of Nurses Union have an agreement with the same county government that is the health caucus, comprising of the 6 unions. We Entered into an agreement and came up with an implementation matrix. It is not being implemented. So we are talking of various agreements cutting across public health officers, nutritionists, medical lab, nurses, clinical officers, and even the doctors who are not here. They have been agreed. So that bad manners, entering into agreement with unions and healthcare workers and running away from implementing it is what we are calling out. And the team that Sakaja has given the role to ensure that that work is done are out to sabotage them and make sure. So we are now calling him to take the lead as the CEO of this county and ensure that that is done.
Naam, kwa Kiswahili sasa, tafadhali kwa Kiswahili.
Nitauliza Mr. Lokpapa Kiswahili sometimes ni kagani ama oh, nani.
Dennis Oduor, mimi ndio katibu wa jukumu la wana mahabara Nairobi, na pia mimi ndio katibu wa caucus ya wahudumu wa afya katika jiji la Nairobi. Siku hii ya leo tunaadhimisha siku 32 tangu tuanze mgomo wetu ambao ulianza tarehe 8, na baadhi ya masuala yenye yalitufanya tukatoka nje ni masuala yenye hatukuanza kuyaongelelea hivi punde. Ni masuala tumekuwa tukiongelelea na administration ya gavana wetu Sakaja kuanzia wakati alipoingia ofisini, na tumekuwa tukipata ni ma promises wamekuwa wakitupatia. So kenye tunasema ni kwamba wahudumu wa afya ndio wanafaa kuwa kifao cha mbele kuangaliwa maslahi yao, ndiposa mwana Nairobi apate huduma bora. Huduma si huduma tu, Si bora huduma, ni huduma bora. Na tunasema mhudumu wa afya mwenye ako motivated anaweza deliver a healthy county for the management to see. Na kitu tunasema kama kupandishwa daraja, hii county ya Nairobi tumekuwa na magavana before, tumekuwa na mayors before, tumekuwa na even LMS. But tunasema ikifika umeandikwa, kuna vile sheria inasema ukifika muda fulani unafaa upande daraja. Lakini in Nairobi kuna kitu tunaita historical injustice. Iko mtu amestagnate kwa job group moja kwa zaidi ya miaka 10 na huyu mtu ni yeye ndiye anafanya ushuru inaokotwa, na mumesikia kaunti yetu ikisema hao ndio wanaokota ushuru ya juu zaidi Kenya mzima. So huyu mwenye anaweza tuzwa kwa kuhakikisha ushuru inakotwa, yeye ndio hana job group. Leo tunajua sisi wote ni wakata ushuru. Wakati ushuru ilianza kukatwa kwa payslip, ilianzwa na zetu zenye wenye tunafanya kwa county. Walianza na SHA, ambapo SHA ilikatwa daima darufu. And then tukaongea mambo ya pension. Pension tunakatwa, loan zetu zinakatwa, hazifikishwi kwenye banki. Benki inatupea riba, tuweka interest rate zinapanda juu. Tunaongea mambo ya insurance. Wengine wetu ni wazazi. Nairobi sisi hatuna manyumba zetu, tunaishi kwa nyumba za wenyewe.
Naam, sasa kwa mfano sasa mmeleta malilio yenu hapa na iwapo jambo lenu ama matakwa yenu hayatatekelezwa mtafanya nini?
So kwa sasa nimesema tuko mgomo kwa siku 32 na sisi ni wahudumu wa afya. So wakati naongea na nyinyi saa hii inamaanisha huduma za afya zimesitishwa, zimesimama. Meaning leo kama kuna mama anataka kujifungua, kama hawezi saidika Nairobi, Kenyatta National Hospital, itabidi aende Kiambu ama aende private. Na huyu mgonjwa wa kawaida saa zingine hana hiyo pesa ya private. Namba 2, public service. Sisi tunafanya kwenye public service. Facility zetu ndio zinafanya huduma za hali ya chini kabisa yenye iko affordable for everyone. Leo unaona wauguzi wako hapa. Chanjo ya watoto wamezaliwa haijapeanwa for 32 days. Yes. Kwa hivyo mtoto mwenye amezaliwa Nairobi hajapata chanjo kwa sababu wahudumu wa afya wanabishana na mwajiri kwa sababu amekataa kutimiza malengo yao. Kitu kingine tunasema Ni ya kwamba ikiwa because mwajiri tumesikiza ndoto yake, tumekuwa tukikaa chini tukizungumza, mazungumzo tumemaliza, na hata wakati tunamaliza mazungumzo tuliwapatia kitu inaitwa counter offer, na hao wakasema yao, lakini kufikia sasa hawajaonyesha any nia njema ya kutaka kutimiza masuala tumeweka kwenye meza. So tunasema hivi, tutaendelea kukaa nje mpaka wakati masala yote tuliweka chini yatimizwe. Na tunahimiza wana Nairobi because sisi tunawapenda, tunawalovotovu, eh? Tunawalovotovu. You are our relatives. Nyinyi ni marafiki zetu, nyinyi ni majirani wetu, lakini tusaidie kuongelesha mwajiri atimize yenye anafaa atimize. Na tunasema hivi, mtu kama hawezi wajibikia afya, ni nini ingine anaweza wajibikia? Tumeelewana? Sisi wenyewe tuko na familia na ile cover yenye tunatumia pia ni potofu. Cover yetu tukienda hospitali inatubagua kwa sababu sisi ni wafanyakazi wa county. So kwa vile tunasema sisi tunafaa ku provide services, lakini ikifika ni services kwetu hatupati.
Nataka tuongezee hapo kwa cover.
So yes.
Naam, kwanza kwa jina, ha?
Hapo kwa cover nataka tuongezee. Kwa majina yangu naitwa Shem Oino, katibu mkuu Bora Afya ya Nairobi. Bora Afya ya, yes, majina yangu naitwa Shem Oino. Shem Oino, katibu mkuu Bora Afya ya Nairobi. Nataka kusisitiza hilo jambo la cover ya wanaafya wa hii Nairobi. Ikumbuke kuwa wakati SHA ilikuja, wale wa kwanza kukatwa pesa ni wahudumu wa afya. Na wakati ilikatwa, ilisemekana kuwa tutapata affordable healthcare services, tutapata primary healthcare services irregardless what. But it is very unfortunate, ni vibaya sana hao wahudumu wa afya hawapati hiyo afya ambayo ni ya social health services. Tukienda hospitali for this state kama wahudumu wa afya wenye tunahudumia wale wanapata matibabu, lakini ikifika wakati familia zetu ambao wamegonjeka wanataka kupata huduma wa afya, hatuwezi pata. Ukienda huko ukisema unafanya kazi na Nairobi County, unaambia Nairobi County hamfai kupata service yenu hapa kwa sababu county yenu hairimit ile pesa inatakikana. Ukiangalia payslip ya wafanyikazi wa Nairobi wa afya, hiyo payslip imekatwa na imenyongwa na ikaelekea SHA. Hiyo pesa inafaa tupate matibabu, lakini hatupati. Kuanzia SHA ianze hatujapata matibabu. Tulipelekwa SHA juzi ikafanya kwa wiki moja. Saa hizi vile saa hii tunaongea, kuna wafanyikazi wetu, kuna hao wanaafya wetu wenye wako hapa, familia zao wako nyumbani. Huyu daktari mwenye ako hapa anaenda anachukua pesa zake, anaenda ananunua madawa anapeleka huko. Ilhali payslip yetu inakatwa pesa. Hiyo ni ungwana kweli? Huo si ungwana. Na tunasema leo hii gavana wetu huyu wa Nairobi ambao wakati aliingia serikali alisema ata make sure healthcare iko free to all. Healthcare hata yule mwananchi mwenye ako chini kabisa, mama mboga anapata. Kwa nini huyu daktari ambaye anatibu hawezi pata hiyo services? Kwa nini hawezi pata? Yes.